Kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amemkosoa wazi Rais William Ruto akidai kwamba anawakosea heshima na kuwadharau wakazi wa jamii ya Kamba. Gachagua akitaja kufutwa kazi kwa afisa mkuu mtendaji wa shirika la Ketraco John Mudivo, kiongozi anayeheshimika katika jamii ya Wakamba, kuwa sehemu tu ya sababu za Ruto kuikosea heshima jamii hiyo. Akizungumza wakati wa ibada katika kanisa la Calvary Mutituni kwenye kaunti ya Machakos, kiongozi huyo amedai kwamba badala yake Rais Ruto alikabidhi wadhifa huo kwa mtu wa jamii yake, hivyo basi kuendeleza ukabila serikalini. Kauli yake imeungwa mkono na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na viongozi wengine wa upinzani waliotaka jamii ya Kamba kuheshimiwa.
Mitamboni ukilindwa na askari 3,000 kusomea viongozi ya Wakamba ati wamekataa maendeleo. Nani amekuzuia kuleta maji hapa Ukambani? Nani amekuzuia? Nani amekuzuia kuleta barabara? And the day you come shamelessly that morning, asubuhi hiyo ukija Ukambani, umefuta kazi Mativo, CEO wa Ketraco, umeweka Keboi mtu ya kwenu, and then unakuja hapa kusomea Wakamba, kusomea viongozi hawa.
Don't fall into that trap ya William Ruto ya kuwatumia maaskofu wakubwa wakubwa wa kutoka eneo hili, awapatie mahelikopta wazunguke nayo kila mahali, waende State House wakae na yeye kando kando pale, waambiwe nendeni muka convince Kalonzo Musyoka ajiunge na yeye, wasiharibu wakati wao na wachunge heshima. Hawa maaskofu wachunge heshima kwanza ya waumini wao na tena heshima ya jamii.
Ukiwa miaka 18, tafadhali chukua kitambulisho. Kura itaanza kuandikishwa 29 this month. Ni hapa tu Machakos Town constituency itachelewa sababu ya by election. Na by election ikiisha, Machakos Town constituency kura inachukuliwa. Chukua kitambulisho, chukua kura. 2027 ikifika ndio ile ya kusema one term.
Na mtazamaji, kwa taarifa yote niruhusu nipate angalau tama la maji, nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.